Anyway, tuambie mawili matatu kwanza kuhusiana na who you are is, yeah.
Mwikali the vocalist is.
Well, Mwikali the vocalist is a versatile artist. Naimba nyimbo ambazo zinashika watu kwa mioyo zao kwa sababu ni vitu mingi watu wanapitia na nyimbo zinasaidia sana kutoa hizo hisia. Aside from that, I'm an accountant full time professionally, and then music is what now nimeanzana nao 2020.
You really touched my heart when you said you are an accountant, but
Musically speaking,
yeah, unajua kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi zingine but they feel like
that's enough.
yes, and they fail to, yeah,
Ama mziki ni watu ambao wanamzaa, not forgetting it's actually a serious thing.
yes, and
Yeah, it is.
Kuweza kuamka una practice vocals, kuhakikisha kuwa you sound good on the mic, si kitu rahisi.
you can,
Yeah.
Si rahisi.
Ni kazi pia hiyo.
It's almost like a full-time job pia. Kwa hivyo kama una 24 hours kwa siku una divide mara tatu.
Thank you.
Ya kwanza ni ya kulala, ya pili ni accountant, ya tatu ni ya muziki.
ah.
Kali.
Okay, so passion gani ilikuja kwanza? Ndio kuna talent ya kuzaliwa, but what did you discover first? The passion, in terms of passion. Did
Passion wise I think ni muziki kwa sababu nilidiscover nikiwa class 5. Okay, mwalimu ndiye alidiscover.
Eh?
Mwalimu ndiye alidiscover, mimi sikujua naweza imba.
So how?
Tulikuwa CRE class, tunafanya praise and worship kabla lesson ianze. Mwalimu akauliza nani huyo anatoa hiyo sauti na bass hivyo. Nikajificha chini ya meza kwa sababu nilikuwa nadhani kitu kibaya.
Ehe.
Akaniambia hivyo nikuja deskmate akaniseti akasema ni huyu. Kaenda kusoma akaniambia niimbe, nikaimba akaniambia una sauti nzuri, anza kuimba. Nikaanza na parade sasa, kanisani, karaoke, hosting, live band, alafu sasa kisha sasa nimeanza kurekodi.
What's the name of your teacher? You need to celebrate her, manze. Alifanya kitu cha maana.
Wacha nikwambie jina lake hata sikumbuki, but nakumbuka alikuwa amejaa hips so.
Which school was this?
Ah, Mungu alimjalia.
Toi Primary School.
Wow, nice.
Yeah.
Mwalimu, in case unakumbuka hili jina liko very familiar.
Yeah.
Ulisaidia Mwikali.
Yeah.
Yes.
And then history account, mambo kwa accountant. How did it come? Is it something that ulijipata ama ni kitu ambacho ulikuwa na ndoto nayo?
Okay, primarily nilikuwa nataka kuwa daktari. Lakini baada ya kupitia mahospitali, baada ya mom kupass, nikaona siwezi kuwa daktari kwa sababu emotions, unafaa kuwa na emotions strong sana. Kitu kifanyika unafaa ubaki strong, but sikuona nikiishi na hiyo kind of work. So the next thing ilikuwa nini? Ilikuwa nifanye accounting because napenda hesabu. So I find communicating with numbers is easier. So nikasema okay, wacha nifanye accounting.
Oh, you found communicating with
Yeah.
With numbers is easier.
numbers is easier. Tatizo DJ Flash, mambo na numbers.
Oh, wanapatana ama wapatani?
Yaani wana
Flash. Wewe na numbers mnapatana ama mpatani?
yaani Flash na
Namba gani?
Hesabu.
mathematics.
Wewe ni mathematics person, si mathematics.
Nipatie mashilingi.
Tuko
Leta hela. Uone.
He knows how to count money, but ukimwambia sijui find
Nakuitisha namba za simu.
Na kuitisha namba za simu
x,
Yeah, I think.
exactly. The rest
Na maisha
ukimwambia find x, hey,
Inakoshi. Mbona nitafute X na iko hapo?
na iko hapo.
Ni nini?
CX imeandikwa, si ndio hapo?
What is it? Si X ndio hiyo mwalimu ni nini?
Yeah.
Find X where?
Kisha hapo.
But that's mathematics and it's also a very interesting subject. Ni somo moja ambalo ni tamu sana.
Yeah, it is.
Unajua mimi nilipita sana ya mathematics.
Yeah. Ah,
Mimi
Ah, mimi
tunajua,
nilipita
sitadanganya.
tunajua.
sana. Anyway, stand by, nakuja baadaye, nakuja na mazuri zaidi.
Oh.
Na kama nacheka nini?
Ngoja, ngoja, ngoja niweke drop fulani.
Hey, hey, Jesus.
Ngoja, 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 ngoja sababu ya hiyo
Hey,
Ngoja.
story.
hey, hey, hey.
Ngoja niweke drop fulani hapo.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Rudia.
Weka hiyo joke. Ai.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Hey. Hey. Ati tu umesema nini? Ati wewe unahesabu nini?
Hesabu, yani mimi na hesabu tuna ujirani mkubwa sana.
Eh. Oh my God.
Yaani hesabu ndio somo ambalo nadhani nilipita sana likifuatwa na Kiswahili.
Hey. Mi siwezi. Hongo. Hongo. Mtadanganywa.